Hi guys, naitwa Princess Zey. Leo nawafundisha jinsi ya kubana mkia wa farasi kwa njia rahisi na ya haraka zaidi. Kwanza kabisa tunaweka maji yetu kichwani, unahakikisha umenyunyizia maji vizuri. Lengo la kunyunyizia maji ili nywele zisikatike wakati wa kuchana, pia inakurahisishia kuchana kwa uzuri. Unachana zako pale mwenyewe, unacheki, Unachana vizuri, unachukua mafuta. Mafuta mazuri, mafuta ya maji, ila unaweza kupaka mafuta yoyote. Unazipaka nywele vizuri, na kwa kuwa zishatangulia kuwa na maji, unapopaka mafuta yanakolea kwa urahisi. Unabana mwenyewe, cheki. Unabana na kakibanio kako, kakibanio kokote tu unabana vizuri. Aka kamkia unatakiwa ukasuke mwishoni, alafu unachukua rasta yako uliyoiandaa pale kwa ajili ya kubana mkia wako. Hii rasta nimetoa rubber band, alafu nikaweka kibanio changu. Kibanio cha kawaida tu. Unaweza ukamuita machinga ukanunua kibanio pale cha 500 mwenyewe. Haya, unakabana kwa kibanio kako pale, unaona? Bana vizuri. Usiwe na haraka, hakikisha umebana, umekaza. Na rasta utaibania mara moja au mara mbili, alafu nywele yako ndio ishikize, yani nywele ishikize kabisa vizuri. Unaona mrembo wetu hapa anavyofanya, mcheki vizuri kabisa na bana mwenyewe hadi kamkia aliko kasuka kamefunguka, ni kwa sababu amekaza, anabana, alafu atakasuka tena kamkia kake, haina shida. Unasuka, mrembo anasuka kabisa pale, anasuka, anasuka, amemaliza. Haya, tunakuja kwenye kusuka mkia wetu. Mkia unatakiwa usuke, lakini usikaze kama unavyosuka nywele za kawaida. Unavyosuka mkia wako hapa, suka kwa kulegeza, kwa sababu baadaye tutakuja kunyambua nyambua, yani kunenepesha. Unasuka mwenyewe hadi huku chini mwishoni. Mimi nimetumia rasta fupi na ndio maana nikaifungua rubber band ili iwe na mkia mrefu mrefu. Unasuka. Haya, ukimaliza kusuka pale unaanza kuinenepesha. Unaona nimeinenepesha. Lengo la kunenepesha hivi rasta ukija kuibana baadaye inakaa vizuri kabisa. Huku juu kamkia kaliko zidi, unakakunja, unakakunja mwenyewe vizuri. Unacheki nywele iliyowekewa maji ilibanika vizuri kabisa, cheki. Unakuwa unakakunja pale kamkia kako, unakunja, unakunja vizuri. Hii rasta sasa hakikisha umeinenepesha vizuri. Unaona anavyonenepesha hivyo hivyo, yani unakuwa unaivuta vuta kidogo kuinyambua nyambua ili unapoizungusha hapo ijae. Kwa hiyo nazungusha vizuri, uzungushe kwa kutokukaza sana hapa, wakati wa kuzungusha usikaze sana, ila mwishoni sasa, hapa mwishoni hapa hapa ndo anakaza ili isidondoke. Hata mtu akikupiga kikumbo, unajua usafiri wetu, mtu anakupiga kikumbo cha nywele, anaona umependeza zako mwenyewe na mkia wako wa farasi, anakuvuta mkia unatoka. Sasa hapa unavyokaza mwishoni, hata akikupiga kikumbo hautoki. Unakuwa umemaliza zako, unaanza kulaza malaika au tunaita baby hair. Unalaza na jeli yako safi kabisa, afro jeli. Unalaza vizuri, unakuwa unazivuta tu malaika. Malaika inaficha hata komwe hizi. Mwe mnalaza malaika jamani, ni nini? Unavuta malaika zako, vuta kabisa. Cheki mtoto alivyopendeza jamani. Amemaliza. Hizi nywele unaweza ukabana hivi ukaenda sehemu yoyote, kitchen party, send off, hata baby akikutoa out unabana. Na haichukui zaidi ya dakika 5, ni ndani ya dakika 5 unakuwa umependeza kabisa. Ni hayo tu kwa leo. Ulikuwa nami Princess Zey. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia unaweza ukatuambia kwa kipindi kijacho tufunge nywele za aina gani au tubane nywele za aina gani, tusuke nywele za aina gani. Usisahau kuangalia kila napotoa video nyingine ili tujifunze zaidi na tupendeze.